Ili kuuchukua uchawi wa Bomba lazima akasirike sana. Sasa tufanye kitu cha kumkera. Akikasirika mimi nauchukua uchawi, kisha yeye tunakwenda tunamficha mpaka tunamaliza kazi zetu. Sawa?
Bomba, wewe sio mlinzi tena. Mpaka tunaenda kuua Igamba, tunarudi wewe umelala tu ndani. Wewe kweli mlinzi?
Una mikwala ya mbu nje ya neti Bomba.
Mwana kifengenyela na fengenyela na utwa. Bomba, wewe ni kijana mdogo sana. Sasa nitakuhifadhi mpaka tutakapomaliza kazi zetu. Bwana kafengenyela na fengenyela na utwa. Kwa sasa utanisamehe, nitakuhifadhi hapa mpaka tutakapomaliza kazi zetu. Mwana kifengenyela na fengenyela na utwa. Mwana kifengenyela na fengenyela na utwa.
Nyao.
Naam.
Wenyewe wapo?
Ah, bwana. Hapa mimi nimekuja toka asubuhi hapa.
Asubuhi.
Sijamuona mwenyekiti wala mke wake.
Jana mwenyekiti alisema anaenda kwa Chawala. Kwa hiyo nilikuja ili nijue wapi yeye kafikia. Sasa wananiambia tena hayupo yeye wala mke wake.
Kumbe mwenyekiti katoka hapa.
Eh. Na wewe hapa kichwa kuleta nini?
Dadangu Lesusa si unamjua?
Eh.
Jana mchana tumwagiza akafate unga. Toka ondoke jana mchana nakwambia. Mpaka leo hii mimi nakuja hapa labda rudi saizi nyumbani. Hajarudi. Ndio asubuhi baba kaniambiaje? Nenda kwa mwenyekiti. Kafuatilie kama kuna lolote uje hapa nyumbani utujuze. Kwa sababu si unasikia kuna mambo ya maswala sijui mauchawi uchawi sijui ni watu wanapotea potea. Ndio mimi nimekuja hapa toka asubuhi.
Unasema Lesuta hajarudi?
Hajarudi yeye vipi umuona?
Kijiji chetu kimevamiwa. Mimi mwenyewe natoka ili niende shambani. Nikatoa koti langu nikaweka kwenye jiko langu pale, sawa? Koti limetoka pale jikoni likawa lina amba amba hewani. Unaonekana uchekesha?
Ah, angoja kwanza.
Kwa hiyo koti lenyewe tu linapaa hewani.
Haya mambo yapi na tumevamiwa kwenye kijiko hata lestuta. Akili yangu hainipi kabisa.
Ah, wewe sikia, mimi dadangu namjua. Dadangu nishaanza kumuona chuchu zile zimeanza kama kubendi hivi. Yaani sasa kwa shanza masuala fulani vya mizagamu mizagamu. Kwa sasa jipo zake sehemu fulani hivi anakula kula bata zake. Baadaye baadaye atarudi tu yule. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa kama kumlizisha baba tu, atakuja.
Weza lau. Ila yatakuja kukukuta.
Kwa hiyo kuna uchawi hapa. Wewe wachawi waje kwa watu maskini kama kijiji chetu hapa.
Basi mimi niende bwana.
Sana mfuata nani hapa? Hamna hata mtu mwenye maendeleo, wote kulima. Ah.
Sasa nafanyaje? Mimi natembea.
Oa, tuondoke wote. Mimi mwenyewe hapa nishachoka mwanangu. Jua kali kichizi.
Sinaonga shangaa umejianika muda wote hapa tangu asubuhi umekaa tu hapa.
Jua kali kweli.
Lakini haya mambo yapo mdogo.
Mwendo ya ni mwendo kikokolo ni mwendo ya ni mwendo ni mwendo ya ni mwendo
Ni mwendo. Ya ni mwendo kikokolo, ni mwendo ya
Kikokolo.
ni mwendo ya ni mwendo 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 Ni mwendo ya ni mwendo.
Kikokolo. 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 Yule mama mmempeleka wapi?
Tumemtupa mto Kilombero ili mradi nao mambo aone faida ya uwepo wetu.
Safi sana, safi sana, ndio maana nawapenda. Safi sana. Sasa Igamba iko chini yetu. Yeyote atakayetii ataendelea kuishi, lakini asiyetii tunamla nyama. Kikokolo
Ni mwendo ya ni mwendo ni mwendo ya ni mwendo ya.
kikokolo kikokolo
Na nisindikize.
Wewe kusindikize nini bwana, mtu mzima muoga bwana.
Tatizo lako wewe mbishi. Ila atakapokukuta ndio utajua kwa maana kitu ninachokiongea na maanisha.
Wachawi wange najua ili mwanangu. Nenda bwana. Niko naenda nyumbani.
Naomba nikuombe jambo moja. Nisindikize.
Ah. Na nakusindikiza. Wewe nenda bwana. Nenda.
Sawa, lakini kuwa makini. Kuwa makini sana.
Sawa kaka.
Kuwa makini, niko serious, kuwa makini.
Haya bwana. Wachawi hao, hao.
Manyao.
Hao.
Wewe utani.
Hamna uchawi. Kweupe. Ah. Zangu nyumbani. One way.
Habari.
Hi.
Mambo.
Wamenuna. Yayu wameyeya. Ah. Kumbe kweli. Yayu wakulu. Ah.
Naomba.
Nioneni huruma. Mikibeku hataki. Nitakupa dada.